Alusa unasema huyu jamaa ako na masikio chapo na anasikia mbali.
Masikio bagi tena.
Asikia kila mahali.
Si mnaweza ni make pia mimi nikuwe mtu wa kusikia kama nani anakaa, si ndio?
Eh? Si ati nini?
Yaani amesikia dope.
Alusa. Alusa madam amefika.
Nimecheki.
Madam ndio huyo.
Vijana,
Na
Kabisa.
Ndio, madam.
madam.
kazi yenu ni story tena.
Na madam.
Na madam.
Madam.
Kazi yenu ni kupiga hapa story, lakini mnasahau chenye niliwatuma mfanye, si ndio?
Hapana madam.
Hapana madam.
Watoto wako wapi?
Hatukufaulu kupata watoto madam.
Alusa alisema ako na watoto.
Alusa alituambia ako na watoto lori mzima.
Ako na karibu 50.
Kuja hapa kijana, simama hapa sasa unielezee umekuwa wapi muda huu wote?
Nimepata watoto 50 wako kwa lori. Sasa nilikuwa nangoja tuendelee kucount.
Watoto wanapaswa kuwa kwa lori.
Anadanganya madam.
Wewe hukumuonyesha store?
Nilimuonesha.
Mizigo inapaswa kuwa kwa wapi kijana?
Hakunionyesha store.
Unanidanganya, si ndio?
Hapana madam.
Watoto wanakaaje kwenye lori? Kisha mtume akiwapata, mtume akiwaokoa.
Anakula mtume hawezi wapata.
Rudi hapa kijana, wewe unacheza na kazi yangu sana. Watoto wanakaaje kwenye lori? Nakuuliza.
Nimewapata jana. Sasa singewaleta.
Na nyinyi
Ndio.
kazi yenu imekuwa ni hadithi mingi. Kazi yenu ni kujifurahisha na kukula vitu vyenu. Darubini yangu inanionyesha tu moshi, moshi, moshi tu hapa moshi. Kijana, himaya yangu ni ya kuja kujifurahishia.
Ya madam. Nilieleza madam lakini huyu aliinsist.
Kisha
Alusa aliinsist.
mimi niwaite mkutano, kisha nyinyi wapumbavu, wajinga, vijana msio na akili, mkuja mkule vitu vyenu kwenye himaya yangu, si ndio?
Pole madam.
Nitarudia madam.
Tena wewe unataka mpaka kupatia robo. We una kicha. Hujafundisha huyu kijana kazi, si ndio?
Nilimuelezea madam.
Nilifurahishwa sana na kazi yako kijana muda ule uliopita, lakini sasa naona ni kama hauelewi kazi hii. Na wewe unawapumbaza vijana hawa. Unanisikia?
Nakusikia madam.
Na wewe aliyekuambia mimi nataka mgonjwa kwenye himaya yangu ni nani?
Ndio madam. Si mgonjwa madam.
Mimi nina darubini yangu. Nilikuwa na kitambo sana wakati ulikuwa unamleta. Unafikiria sijui kinachoendelea hapa, si ndio?
Madam.
Madam nini?
Si mgonjwa.
Amepona? Mbona amelala chini?
Nimempea miti shamba. Hebu tuangalie.
Kwani daktari? Ha? Wewe ni daktari? Sasa huyu mpumbavu amemleta huyu akiwa macho anaangalia. Na mimi nilikwambia mtu yoyote hapaswi kujua ama kurekodi steps za kuingia kwenye himaya yangu. Akitusema
Hakuwa anaona.
hakuwa anaona.
Nimemleta kama amelala.
Alimleta akiona madam, ni upumbavu ako nayo.
Mimi sikuona kwenye darubini yangu na nyungu yangu huyu mtu akiingia hapa kama anatembea.
Mwalimu, madam.
Wewe unafanya kazi ya kijinga sana na haya makofi yako ya takataka, pumbavu. Na wewe utaacha kuweka mzaha kwenye kazi yangu wewe.
Ndio madam.
Wewe njoo hapa.
Na madam.
Nilikupatia kazi na nikakupatia ushukani wa kutembea na robot, si ndio?
Ndio madam.
Nikakwambia robot afanye kazi, si ndio?
Ndio madam.
Kisha watoto wako wapi kijana? Watoto wako wapi?
Madam wengine wakuwa.
Unatembea pamoja na robot lakini watoto 2,000 peke yake wamekushinda kupata.
Nilikuwa peke yangu madam, wengine hawakukua.
O, robot naye hakukuwepo.
Robot alikuwepo.
Kisha nilimpatia nguvu za kutosha. Sasa hivi ulikuwa unafaa kuongelelea hata watoto 1,000.
Madam, ndahakikisha nimekuletea watoto.
Yaani mimi nimeita mkutano ili nipate habari njema, lakini nyinyi mnaendelea tu kunidisappoint, si ndio?
Sivyo madam?
Kwanza wewe nilikuaminia sana.
Hapana madam.
Ha? Kisha yule mzee mbona yuko kwenye gwaride leo? Where is he? Hujui, si ndio? Unalala kwenye kazi. Kwa nini mnachezea kazi yangu?
Aliniahidi kukuja lakini hakukuja madam.
Kwa nini? Mbona hufuatilii? Akitoboa siri zetu? Kisha alisema maneno ya mke, mke ako wapi?
Hajamleta.
Kisha
Alisema atakuja na yeye.
Mnafanya kazi mkilegea legea. Pesa zangu nawapatia, mnajifurahisha. Ha? Kazi yangu mnashindwa kufanya kazi, ni midomo inajaa, moshi inapepea. Yaani pesa yangu ni tamu, lakini kazi zangu zenyewe hamfanyi. Kwanza wewe nimekuwa kinara hapa, lakini ni kama sasa kazi yangu yote itafifia. Nikiendelea kukua, lazima nifike hapa nifanye kazi yangu mwenyewe.
Sivyo madam? Hapana madam.
Kisha
Nakuhakikishia madam. Watoto nitawaleta.
huyu wakati anachukua hawa wagonjwa akiwaleta mahali hapa, anajua mtume anaweza kuwa anamfuata kweli ama hajui?
Nilimuelezea madam.
Wakati anatoka anazurura zurura kila mahali kwenye msitu akitafutana na hayo madawa, anajua kweli mtume ana nguvu za kumuona na akamfuata mpaka hapa kwenye himaya, hajui hivyo?
Anajua.
Na kisha mbona unafanya kazi za kipumbavu kijana?
Madam, sitarudia.
Ukishaingia kwenye himaya, kaa utulie kama mtu aliyekuja kwa mkutano, sio kuzurura huko nje kama mtu mjinga ambapo mtu yote anaweza kukufuata mpaka kwenye himaya yangu. Yani the only person that is doing the right thing in this particular group ni ile robot peke yake, na ni kwa sababu ana akili, akili zake nimezibeba mimi.
Na madam, nakuelewa.
Mbona vijana mnanisumbua?
Madam.
Takusumbua tena madam.
Tarekebisha madam.
Last time nikasema tu vizuri, sitaki haya makofia, sitaki hii.
Sitakusumbua tena madam. Nimebadilisha madam.
Mimi sitaki haya makofia kijinga kijinga. Kama lazima uvae kofia, vaa ile ingine yenye ulikuwa nayo ile ambapo naweza nikaiona hiyo macho yako vizuri, nikapiga darubini yangu nikajua kama ni msaliti. Lakini hii ya kuficha macho yako hii ni gani? Ha?
Sijabadilisha.
Na bado unatafuna kwenye himaya yangu, si ndio? Wewe ni mshenzi. Nazungumza na wewe unatafuna, unanikosea heshima, si ndio?
Pole madam.
Nyinyi mnakula vizuri, lakini kazi yangu mmeshindwa kufanya. Kijana, mbona mnanikasirisha?
Na madam.
Nilikuwa nimebeba hapa pesa nikijua kwamba ninakuja tusherekee, kwamba mmeleta watoto, kwamba mmefanikisha the first task. Lakini sasa pesa zangu inaonekana nitarudi nazo, si ndio?
Hapana madam.
Hapana madam.
With a lot of disappointment.
Hapana madam.
Na wewe mshenzi, huyu mgonjwa wako hawezi akatoka hapa akitembea, unanisikia?
Ndio.
Kwa maana simuamini na sikuamini. Kwa hivyo huyu hawezi akatoka kwenye himaya hii. Unanisikia kijana?
Na madam. Nakusikia.
Yes. Jinsi ulivyomleta sasa amefanyika kuwa mali yangu sasa. Hawezi akatoka. Ingawaje ni mgonjwa. I don't know whether his organs zinaweza zikatusaidia. Lakini siku nyingine usifanye upumbavu kama huo. Unanisikia kijana?
Ndio madam.
Kama lazima uniletee mtu, uniletee kafara ambayo iko sawa, iliyokamilika. Mababu wamekasirika sana usiku huu wa leo kwa sababu mmeshindwa kufanikisha kazi niliyowapatia. Sasa mnanirudisha nyuma. Mnataka tena mimi Samantha nirudi tena kwa ground nijifanyie kazi mwenyewe, kana kwamba siwalipi ama niwafute kazi sasa.
Hapana
Unaonaje?
Hapana
madam.
Sivyo madam.
madam, hapana madam.
Kazi ishe.
Hapana madam.
Na unajua ikiisha hamwezi mkaondoka hapa, na wamaliza mmoja baada ya mwingine, kwa maana siri yangu lazima iwekwe. Nyinyi wote mlikula kiapo kufanya kazi, lakini sasa wengine wanajitoa, wanajipea breaks, wanaenda kazi sijui wapi, wanaenda sijui shughuli gani, wanaenda sijui shughuli gani. Hapo unaenda kazi kana kwamba sikulipi wewe. Siku ingine tena niite gwaride ama nipatane na vijana nikose kukuona wewe. I promise you chenye nitakufanyia wewe, wazazi wako watahisi uchungu sana hata wakiwa kwenye boma lao. Nitakuumiza wewe. Kisha wewe, nilikuwa nimekupatia masharti ya kutembea kwenye hospitali, unakumbuka?
Ndio madam.
Kisha
Nilienda.
mizigo,
Nilipata bado wamefunga.
hospitali imefungwa.
Ndio.
Ule anacheza na akili ya Samantha. Hospitali, General Hospital imefungwa.
Anakudanganya madam.
Ndio madam.
Umetembea Pumwani ukapata kumefungwa?
Ilikuwa sikukuu.
Oh, umepata Mama Lucy kumefungwa?
Ilikuwa sikukuu, ndio madam.
Sikukuu ya nini mshenzi? Acha kunidanganya wewe. Mara ya mwisho nitakumaliza, kumbe unijui wewe. Kisha wewe nilikuwa nimekutuma wapi? Nilikutuma wapi sasa si unijibu? Ukumbuki, akumbuki hata kazi niliyompa. Ulienda ukakula ukashiba ukalala usingizi kwa tamu, si ndio?
Hapana madam.
Alafu kazi niliyokuagiza ufanye iko wapi?
Watoto nao wakaonyoka. Askari wakatokea wakatoroka.
Sauti yako ilivyo ya mtoto mpole, mtoto mzuri, huwezi convince watoto wa relax wakae kwa mikono yako, si ndio?
Walikuwa wamerelax waponyoka kwa mkono wakaenda kuita maskari.
Kisha oh, umeona ujinga?
Na madam.
Nilisema watumie nini? Switi na biskuiti. Ulitumia wakalala? Hukutumia. Unashika watoto wakiwa macho. Ulivyo mjinga kama hicho kofia ulichovaa. Kisha huyu mpumbavu naye kazi ni kukosa kazi. Sasa kazi ya kutafuta kazi ndio imekuwa kazi, si ndio mjinga? Kisha huyu anakutegemea wewe na wewe naye umelala, si ndio? Kijana, viwete nilioitisha wako wapi? Yuko wapi kiwete?
Madam ambaye nilipata sikuweza kufaulu kuja naye huku.
Kwa nini?
Alitoroka.
Yaani wewe unahitaji radi sasa hivi, yaani nikuitishie radi, si ndio?
Hapana madam.
Kiwete akatoroka. Unajisikiza?
Naam madam, nakusikiza.
Kiwete anawezaje kukimbia? Kiwete anatoroka vipi?
Aliokolewa na mtu mwingine madam. Walishukuni kama nilikuwa nataka kuchukua hiyo kiwete.
Kwa hivyo kutumia pesa.
Nilijaribu venye niliweza madam.
Akili ni nywele nilisema hizi zako sasa zinageuka sasa, zinataka spare tuzipande hapa ardhini kama zile za mtume. Ni moja moja hivi ni ufikiri.
Sitarudia tena madam.
Akili ni nywele zako zimepigwa mpaka kati, mpumbavu. Kiwete akakimbia. Yaani nyinyi vijana ninawapatia kazi, tena kazi nyepesi sana, lakini sasa mumeanza kulala. Ndio maana nilitaka niwaone, niwaambie na niwapatie last warning kwamba mkijua kazi hii hamuiwezi, muniambie mapema nijue jinsi nitakavyopambana na mtume, na bado jinsi nitapambana na madaktari, na jinsi nitapambana na clients wangu, na jinsi nitapambana na mizigo kwa jumla.
Sivyo madam, tunaomba msamaha.
Ni vipi
Kazi itafanyika.
Kazi tutaifanya.
Kazi itafanyika kweli.
kazi kama hilo lala hapa, si ndio?
Hapana madam.
Vizuri. Better than that.
Kwa hivyo vijana, kazi yangu niitegemee, si ndio?
Sivyo madam.
Nyinyi hamtategemea kazi yangu, mimi ndio niitegemee, si ndio?
Kusaidiana madam.
Kusaidiana. Kwanza wewe mshenzi, hata upasi kuongea karibu na mimi. Wewe nilikuwa nimeshapeana ahadi kwamba wakati nitakuona chenye nitakufanyia. Uko na bahati sana, huu ni rafiki yako alikutetea. Mimi niliwachukua nyinyi kama vijana barubaru wenye nguvu ambao wako na uwezo wa kutenda kazi. Lakini sasa mnanionyesha ni kama sasa nitaanza tena kurecruit new members, nitafute wazee waliokomata na kuwashinda.
Hapana
Hapana
Hapana madam.
madam.
madam, tutakufanyia kazi vizuri.
Sivyo madam.
Haina haja.
Tutarekebisha madam.
Haina haja.
Tarekebisha.
Tutarekebisha.
Tena this round nimengoja mmoja wenu hata niambie ati mtume alituchokoza, mtume alitushinda, mtume alitupiga. Lakini hakuna yeyote ambaye amenitajia mtume, kumaanisha njia yenu ilikuwa imelainika. Lakini kazi zangu hamjazifanya. And as we speak, utapata kwamba hii anga tayari inafuatiliwa. Na ni kwa sababu ya wewe mshenzi. Wakati naongea darubini yangu inakuwa ishamulika. Huyu mshenzi kuzurunguka kwenye msitu akiokotana na watu, akikuja akitafutana na madawa kama daktari, kana kwamba wewe ni daktari, wewe ni mchawi, wewe ni daktari, wewe ni nini? Now listen and listen carefully.
Ndio madam.
Kazi yangu ifanyike jinsi ninavyotaka ifanyike.
Na madam.
Niliwaahidi kwamba nitawaongezea mishahara. Hiyo ahadi sijaitoa. Nimekasirika ndio, lakini ahadi bado ipo. Siku nilizowapa za kuniletea watu 2000 imekamilika. Kwa hivyo sasa nawapatia siku mbili peke yake. Mnanisikia?
Ndio madam.
Tunakusikia madam.
Kazi iwe imekamilika. Sasa kabla sijamaliza huyu mgonjwa wenyu mshenzi pia. Any request? What is lacking? Ni nini mnahitaji ambaye hamna?
Pesa.
Wewe unataka pesa, mwingine
Pesa
pesa, mwingine
Madam hela.
Hela.
pesa tu.
na nguvu.
Nguvu si wapi mpaka wakati mtanifanyia kazi vizuri nipate kafara nzuri sana ya kuwapatia mababu. Ndio mtaongezewa nguvu. Kwenye darubini yangu nilisikia mtu akilia kwamba anahitaji gari ya kubeba mizigo. Lakini saa hii nauliza nyinyi wote mnadai pesa, yani pesa ni tamu, washenzi, pesa ni tamu.
Ndio.
Si ndio?
Tanunua nayo gari.
Unataka lori.
Eh.
Lakini saa hii huwezi ukasema.
Nilikuwa nataka kusema madam.
Alafu akili yako ikaenda mteja.
Kaongea.
Sasa ndio imerudi.
Niliongea.
Ukitupa pesa tutanunua.
Pana madam, nunua lori.
Hata usitupe pesa, nunua lori.
Alafu tupe pesa yetu.
Vijana, mnayoitisha ni kitu rahisi sana.
Na madam.
Na kwenye mkutano huu chochote ambacho mnahitaji nitawapatia isipokuwa nguvu. Sawa?
Ndio.
Ndio.
Gari nitawapatia.
Na madam.
Hata mkitaka gari tano kila mtu akuendesha yake, sawa. Pesa pia ni sawa. Najua mnahitaji pesa kwa sababu ya kununua bidhaa ambazo mtakuwa mnatumia kwenye harakati ya kutafuta mizigo zangu. Kwa hivyo hela nitawaongezea. Sawa vijana?
Ndio madam.
Sawa madam.
Tafadhali kazi yangu ifanyike vizuri. If it will mean kuenda kuhonga wale walinzi wa wale viwete ili waachilie viwete nyinyi mtoke nao, sawa. Danganya hata unaweka sherehe.
Ndio madam.
Useme unataka tu viwete wote wakusanyike kwenye hall fulani uwafanyie sherehe. Kisha toka, toroka na wawili watatu. Wengine wache pale wamezubaa. Use that money. Use power. What is money? Pesa makaratasi. Tumia akili vilivyo. Mnanielewa vijana?
Ndio.
Nakuelewa madam.
Nyinyi wote naona mmefuga manywele kisha hamna akili. Tumia pesa vizuri hadi hiyo pesa ikuzoee. Munifanyie kazi jinsi inavyofaa. Mnanielewa?
Ndio madam.
Nakuelewa madam.
Muda umeyoyoma. Kijana,
Na madam.
kiwa na huyu mshenzi.
Ndio madam.
Ndio madam.
Shikilieni huyu mgonjwa mumweke hapa mbele yangu. Saa hii
Sawa madam. Sawa madam.
harakisha. Angalia vizuri. Unakomwekelea uangalie vizuri. Naweza mlalisha kumbe umemweka kwenye mitego yangu ya shingo.
Na madam.
Niliwaambia huyu mtu ako kwenye akili zake. Amesikia kila kitu tuliokuwa tunapanga hapa.
Tumuue.
Madam ni sharti ya uwawe.
Lazima
Nimeona.
chenye anaugua ni kidogo sana. Kwa hivyo damu yake bado itakuwa yenye manufaa kwa mababu zangu.
Na madam.
Na madam.
Nitatumia damu peke yake kwa maana organs zake sizihitaji.
Na madam.
Huyu anaonekana ni kana kwamba ametumia mihadarati sana. Amechoma hadi figo huyu mshenzi. Kwa hivyo sitahitaji tena hiyo organ. Vijana!
Na madam.
Na madam.
Nyinyi hamuiwezi kazi hii.
Tunaweza madam.
La! Kazi hii nitampokeza robot.
Na madam, robot yaweza.
Roboti wangu nimpendaye. Kijana mwenye nguvu.
Mtanashati.
Wenye bidii.
Najua atanifanyia kazi hii vizuri.
Ndio madam.
Na vile vile ni mwenye siri kwa maana hana akili wala hazungumzi.
Ndio.
Kwa hivyo robot usiku huu wa leo atawapokeza mababu zangu damu. Vijana,
Na madam.
Na madam.
songeni kando, damu isije ikawamwagikia.
Tumesonga madam.
Fanya kazi yako sasa. Fanya kazi yako. Fanya kazi niliyokuagiza ufanye. Mnyonge ummalize.
Kabisa.
Kabisa.
Naona robot, kazi ya robot.
Robot, roboka.
Fanya kazi yako sasa.
Robot.
Robot. Robot.
Hiyo, hakikisha
Robot.
Maliza yeye robot.
unammaliza.
Robot.
Hawezi akakushinda nguvu huyo.
Maliza yeye.
Robot.
Sawa robot.
Robot. Robot amaliza
Vizuri sana.
Robot.
robot. Roboko.
Robot.
Robot.
Robot siku zombo tozi.
Robot.
Vizuri sana. Msichokijua ni kwamba robot hajamuua tu.
Na madam.
Amekunywa uhai wa kijana huyu. Na sasa ana nguvu hata zaidi.
Robot. Robot.
Na madam, tunashukuru.
Lazima.
Robot.
Pia sisi tunaomba nguvu madam.
Lazima, lazima.
Nguvu za nini wewe mshenzi?
Amani.
Nguvu za kupuliza moshi na kujaza midomo, si ndio?
Weka robot.
Fanya kazi jinsi robot anafanya kazi kwa ukamilifu, kisha nitakupatia nguvu kama yeye.
Ndio madam.
Unasikia?
Ndio madam.
Na madam.
Nifurahishe mimi Samantha.
Na madam.
Furahisha mababu zangu, furahisha na moyo wangu. Nguvu ni nini? Nitakupatia. Sawa kijana?
Robot.
Ndio madam.
Ila tamaa yako naona ikikuponza wewe. Uko na tamaa sana.
Pana madam.
Wewe uko na tamaa sana ya nguvu, wewe uko na tamaa sana ya pesa wewe. Siweke tamaa zenu mbele, kwa maana hamtafanya kazi vizuri na hamtafanikiwa. Mnanisikia vijana?
Na madam.
Madam.
Sitaki mbwembwe, nataka kazi. Sitaki mbwembwe, nataka kazi. Mababu wamefurahia. Furahieni pamoja na mababu.
Ndio madam.
Iko.
Alusa.
Iko robot.
Lazima, lazima.
Robot.
Robot.
Robot siku zote.
Ko sawa.
Vijana,
Na madam.
Na madam.
nataka kila mmoja wenyu ataje sheria moja moja ya hii group ili niweze kujua kwamba kwa kweli mnafanya kazi ambayo nawatuma mfanye. Sheria moja, kisha mimi niondoke.
Nianze na robot.
Sio mpumbavu wewe, nimekwambia huyu hata hana akili. Akili zake ni mimi nimezibeba. Hawezi akazungumza. Anza wewe mshenzi.
Tupendane. Tupendane wote.
Ulimwambia hivyo?
La madam.
Hapa kuna masaa ya mapenzi?
Hatuna masaa ya mapenzi hapa.
Hapa kuna masaa ya kupendana?
Pana madam.
Hakuna.
Ama kwa sababu alikutetea?
Pana madam.
Wewe mpumbavu wewe, hiyo si sheria hapa. Nipe sheria hapa sasa.
Tuue.
Ya pili,
Tuende tuangalie nyuma.
vizuri.
Tufunike macho.
Ufunike macho ukifanya kazi.
Mzigo, ndio madam.
Ufunike mzigo macho.
Ndio madam.
Vizuri. Na wewe?
Tumia dawa ama handkerchief ama kuwapatia switi unapowateka nyara watoto.
Vizuri. Vizuri sana.
Na madam.
Vizuri sana. Hakuna upendo wala huruma hapa. Unanisikia wewe kijana?
Ndio madam.
Mfuate sheria zangu. Nazo nguvu na pesa mtazipata. Mnanisikia?
Ndio madam.
Naam madam.
Haijaishia hapa. Nitawaita tena mkutano nyingine kama hii.
Ndio madam.
Na mkifika muiheshimu himaya yangu. Sitaki vituko. Mnanisikia?
Naam madam.
Tunakusikia madam. Madam, jambo la mwisho.
Gani?
Tulikuwa tunaomba mimi na Lusa tufundishe kunyonya watu damu.
Hizo ni nguvu kijana. Unaenda mbio kushinda gari la miraa.
Samahani madam.
Ukitaka kunyonya mtu damu lazima uwe na nguvu fulani.
Na madam.
Ila nafurahia sana jinsi uko na tamaa ya kujua kazi hii kijana.
Ndio madam.
Huyo ambaye unaniambia nikufundishe naye hana tamaa ya hii kazi. Mtu anapiga absenteeism wiki mzima kwenye kazi, wewe ana tamaa ya kazi.
Bana madam.
Ni uzembe anayo madam.
Ni zoezi madam.
Zoezi ipi? Pumbavu. Na nitakuja kukukanyaga wewe na majibu yako ya kishenzi sio na msingi wowote.
Zoezi ya wajinga.
Wewe nilikuambia hata cheo nitakupandisha zaidi kijana. Na nguvu ambazo unahitaji nitakupatia hata zaidi.
Na madam.
Kwanza wewe
Ndashukuru madam.
Pia mimi madam.
ukinionyesha kwamba uko na tamaa kubwa na hii kazi
Ndio madam.
Ndio madam.
nitawapatia. Kisha wewe kwa ajili ya upole wako, kwa ajili unapenda sana kusikiza maneno, I can consider. But you too, darubini yangu ipo kwenu nyinyi wawili.
Ndio madam.
Ndio madam.
Msiporekebisha tamaa yenu, kazi hii sioni kama mtaenda nayo mbali.
Tarekebisha.
Taenda madam.
Tarekebisha.
Lazima turekebishe.
Vizuri. Ni vizuri sana mmeweza kufika mahali hapa.
Ndio madam.
Next time, do not repeat the same mistakes.
Ndio madam.
Sawa madam.
Sawa madam.
Next meeting, nahitaji mtabehave.
Ndio madam.
Sawa?
Tunakuahidi madam.
Tunakuahidi.
Our next confrontation, natumai kwamba mizigo yangu itakuwa imefika.
Ndio madam.
Lazima.
Tutakuwa tunapatana wakati mwingine kwenye ground na wakati mwingine nitakuwa nawahitaji kwenye msitu huu, sawa?
Sawa madam.
Na nikikuhitaji nikukose, nitakuja mpaka mahali ulipo na nitakumaliza, I promise. Sawa?
Ndio madam.
Sawa madam. Tazingatia hayo.
Vizuri sana. Kwa maana hamna nguvu zozote na msitu hii imejaa wanyama. Leo hii sitawapatia kinga, mtaondoka tu, sawa?
Ndio madam.
Sawa madam.
Mtakapoondoka mtapata.
Mimi naogopa.
Unaogopa nini? Nimekwambia huyu kijana huyu
Mtume.
Madam mtume, mtume.
mtume hutembea kwenye mwanga, mnanisikia?
Ndio madam.
Akitembea usiku ni kama tu amesense danger, lakini sahi anga iko kamilifu, sawa?
Ndio madam.
Mavoko ogopa nini Mavoko?
Na tuko wengi Mavoko, tuko
Mtume.
Mtume hayuko, yeye mshenzi.
wengi.
Sawa madam.
Mavoko, Mavoko.
Yeah.
Mtakapotoka nje ya msitu huu mtapata gari imewasubiria pale.
Na madam.
Mtapanda gari hizo muende kule ambako mnataka kuenda, mtaambia dereva ashukishe mahali mnataka, sawa?
Sawa madam.
Everything is sorted.
Nashukuru madam.
Kila mtu kwenye kila stage ambayo kila mtu atakuwa anashukia, utakuwa unashuka unapatiwa kibunda la noti, sawa?
Ndio
Sawa madam,
Pesa.
madam.
ndio.
Tumeshukuru madam.
Ndio madam.
Tutaongeza bidii madam.
Ndio.
Ndio.
Ongeza.
Kwa hivyo nyinyi nendeni mkafurahia usiku huu wa leo, kwa maana pesa zinawasubiria kwenye hilo gari, sawa eh?
Sawa madam.
Sawa madam.
At the end of the day bado mnajaribu kazi.
Ndio madam.
Kwa hivyo nendeni mkajifurahishe usiku huu wa leo, mkafurahie.
Nashukuru. Nashukuru.
Likane na mtu yeyote, si mnajua
Madam.
Ndio.
Sawa madam.
vizuri. Naondoka sasa,
Kwaheri.
lakini sio mwisho wa kuonana. Jana Huo uwepesi wako wa mdomo huo utakuponza wewe siku moja. Huyu mumwache hapa, kwa maana hii ni himaya yangu. Usiku wa manane nitamtumanishia.
Na madam.
Mkiondoka msiangalie nyuma.
Ndio madam. Mavoko. Nani gani ya Lusa?
Haya, piga kelele kwa imani.
Robot tunaduaje? Sio mimi naenda nayo.
Lakini tulikuwa tupige mboka nayo, kwani sahau
Wewe enda nayo.
Sasa sasa imeenda, mnaonaje kesho?
aje? Si tunyongole hivi tu.
Aya, ama mnaonaje tuipeleke kazi?
Cheza masaa hizo fine.
Kazi anze saa hii, robot rada utapiga kazi robot.
Si ndio twende.
Robot.
Iko on, twende hivi.
Ai,
Ai,
Twende
hiyo kwa
robot
venye madam amesema.
hivi. Ai, tuendeni basi tupige nayo kazi.
muongezewa nguvu bana.
Robot
Twende
Hebu tuende na
tuende tupige
hivi.
robot.
kazi. Watu tuanze kutafutua saa hii.
Muongezewa robot nguvu bana.
Tuende. Robot lazima atupigie kazi sure bet leo robot.
Rahisi.
Sure.